Na nashukuru sana ujio wenu, jinsi mko hapa, nasema Mungu awabariki. Ujio wenu unaniweka moyo sana. Amena. Basi hatutapoteza muda, tuna dakika kama 40 tu wa neno la Mungu, na teme yetu ama somo letu ambalo tuko nalo kwa hii mwezi linasema sikiliza sauti ya Mungu na iweke kwa matendo. Usikie sauti ya Mungu na uiweke kwa matendo. Watu wengi walisikia sauti ya Mungu, wengi walikosa kuiweka kwenye matendo na wakaenda vibaya. Katika ibada za nyumbani tuliweza kusoma habari za Yona katika nabii Yona sura yake ya kwanza mstari wa kwanza na kushuka, inasema ya kwamba Yona alisikia sauti ya Mungu lakini akaikwepa ile sauti ya Mungu. Lakini nataka kusema kwa ajili ya kanisa, unaposikia Mungu ananongoneza masikioni mwako, unaposikia Mungu anaongea na moyo wako, usikatae sauti ya Mungu. Amena. Kwa maana unapokataa sauti ya Mungu, ujua kwamba kuna balaa ambayo unaweza kuipata kesho ama kesho yake. Sasa leo tutasoma habari za mitume. Tutasoma habari za mitume waliotumika na Yesu, waliosikia sauti ya Yesu katika Luka Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka 10. Hii mistari 10 tutaisoma na tutasikia nini Yesu alizungumza na mitume. Alisema na wao kitu gani? Niki kitabu kimoja ambacho tutakisoma leo. Injili ya Yesu Kristo kwa mwandishi Luka Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka 10. Msomaji simama utusomee neno la Mungu. Tuna Biblia zetu za Kiingereza, tuna Biblia zetu za Kiswahili, zote ziko kwa lugha yenyewe unajisikia kwamba unasikia vizuri, unaweza kuchukua ukasoma. Soma neno la Mungu.
Ndio tunasoma katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wake wa kwanza hadi 10.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: ikawa makutano walipomsonga walilisikiliza neno la Mungu.
Ndiyo.
Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa
Genezareti.
la Genezareti.
Yes.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka
Ndiyo. Wametoka ndani ya vyombo.
wanaosha nyavu zao.
Ndiyo.
Akaingia katika chombo kimoja,
Ndiyo.
ndicho chake Simoni,
Ndicho chombo kilikuwa cha Simoni Petro.
akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Aha. Ndiyo.
Akaketi,
Akaketi ndani.
akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
Aha. Ndiyo. Alipomaliza kufundisha neno la Mungu, alimwambia Petro, Simoni Petro, chukua chombo chako na ukipeleke kilindini.
mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Ndiyo.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako
Akamwambia Yesu, Bwana yetu. Amen. Tusipate kitu, lakini kwa sababu ni wewe unasema, nitashusha nyavu zangu.
nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakawapungia mikono washirika
Ama jirani zao.
wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama.
Wakaja. Aha. Vikawa karibu na kuzama kwa Swahili nyingine.
Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi,
Ndiyo. Ondoka hapa. Mimi ni mchafu mbele zako.
Bwana. Maana alishikwa na ushangao,
Alishangaa.
yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata.
Amen. Ndiyo.
10 na ndo mwisho nasema hivi: na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni.
Inasema nini? Ndiyo.
Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Usiogope.
Amina.
Amen. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha. Oh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Mshangilie Yesu kwa makofi makubwa kwa ajili ya neno lake. Nataka nisikie makofi ya watakatifu wa Mungu na vigelegele kwa ajili ya neno la Mungu kwa mchana wa leo. Sema haleluya. Tumesomewa neno ambalo ni neno la kushangaza katika maisha ya mitume ama katika maisha yetu. Neno ambalo tulilisomewa linapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka 10. Na hili neno tunaenda kulichambua katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Neno linasema, wakati Yesu alikuwa akitembea, alijikuta yuko katika mto wa Genezareti. Huo mto ulikuwa ni mto ambao mahali ambapo alipotembelea palikuwa kama vile beach, mahali ambapo watu walikuwa wanakusanyika asubuhi wakati wavuvi wanamaliza kuvua samaki, wanakuja pwani ama wanakuja pembeni ya ziwa. Kila mahali ambapo tumetoka, hata huko nyumbani kwetu mahali ambapo tumetoka, wakati wote, wakati wavuvi wanatoka kwenye bahari, watu wanakimbilia pale baharini ili wapate samaki kupitia wale wavuvi ambao wametoka kuvua samaki. Sasa unajikuta watu wako wengi pale kwenye visiwa ama pale kwenye ziwa, watu wanajaa wa kutafuta samaki. Sasa kiajabu, siku hiyo ilikuwa ni siku ya mshangao kwa Simoni Petro pamoja na wengine. Yesu alipofika aliwaambia, mwache nipande chomboni kwenu. Alipoona vile vyombo viwili, wenye vile vyombo, Biblia inasema walikuwa pembeni kwenye maji wakiosha nyavu zao.
Walikuwa wakiosha nyavu ili wapate kuzianika, jioni tena warudi baharini wavue samaki. Simoni Petro alikuwa ni mjuzi wa kujua majira na nyakati za maji, kwa maana walikuwa wakivua samaki usiku tu. Ndio walikuwa wanajua kwamba ndio wakati wa kupata samaki usiku tu. Hawakujua siku nyingine ama saa zingine wanaweza wakapata samaki, isipokuwa tu giza limeingia, ndio waingie majini watafute samaki. Hata kwetu kwenye Lake Tanganyika, wanaojua Lake Tanganyika, watu wanaovua samaki sana kwenye lake hiyo wanaenda njoo usiku. Sasa Yesu alipofika hapo, alikutana watu wanajaa. Kwa sababu ya msongamano sana wa watu, aliweza kuamua kuingia kwenye chombo kimoja ambacho alivyovikuta pale. Kumbe kile chombo ambacho alichoingia ndani kilikuwa ni chombo cha Simoni Petro. Bwana akauliza mwenye chombo hichi aje anisogeze kidogo, anitoe pembeni kwenye mchanga, anisogeze majini ili nipate kutoa neno la Mungu. Sema amen. Tunahitaji kuwa tunasikia neno la Mungu na kuliweka kwenye matendo. Tusiwe tu wasikilizaji tu na hatutaweka kwenye matendo. Unajua kuna watu wengine wanasikia neno linaingia kwenye sikio hili na linakuja direct linatokea kwenye sikio hili, anabaki hana kitu ndani mwake. Lakini sisi wa Kristo hatuhitaji kuishi hivyo. Tunahitaji kuzingatia sana neno la Mungu. Watu, sisi wanadamu tuna maneno. Tunasema sana na maneno yetu hayana msingi wala maana, hayana kabisa ile tegemeo kwa ajili yetu sisi. Kwa maana tunasema tuna maneno, lakini Bwana wa majeshi ana neno. Amen. Unaweza jiuliza kwa nini mchungaji unasema hivyo? Sisi tunasema maneno, tunazungumza maneno, lakini Mungu akisema anasema neno moja tu na analitimiza. Kwa maana anasema mimi natembea nyuma ya neno langu na kulitimiza. Haleluya kanisa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana akisema na anasema, lakini sisi wanadamu unaweza kusema hapa sai, jioni unageuka unakuwa mtu mwingine. Lakini Mungu anatimiza neno ambalo analolisema. Aseme ninaheshimu neno langu kuliko hata mboni ya jicho langu. Neno la Mungu. Sikia, Yesu alipowaambia munisogeze, munitoe pwani, muniingize baharini ili nipate kutoa neno la Mungu. Kwa nini hakusema maneno ya Mungu? Alijua kama neno ambalo atakalolisema litazingatiwa na kukubaliwa. Haleluya. Basi wakafanya hivyo, wakamsogeza. Wakati walipomsogeza, Biblia inasema kwamba akaanza kuwahubiri neno la Mungu. Wakati alipowahubiri neno la Mungu, ikafika wakati akakata neno. Kuna neno mmoja nasema kwamba moyoni pia kinywani na tushuhudie pendo la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moyoni pia kinywani. Nini moyoni? Nani anaweza niambia nini moyoni? Neno la Mungu ndio linaingia moyoni. Kinywani ni nini?
Chakula.
Ni chakula cha kuharibika. Unakula sai, jioni unaenda chooni. Ni kwa ajili ya kujenga nini? Mwili. Chakula kinajenga mwili na neno la Mungu linajenga kiroho. Haleluya kanisa. Biblia inasema alipomaliza kuwahubiri neno la Mungu, aliuliza hizi mashua ni za wanani? Simoni akajitolea akakuja akamwambia Bwana, hizi mashua ni zetu. Sisi ndio tunatumikisha hizi mashua. Bwana akawaambia, alijua ya kwamba hawakupata samaki hiyo usiku. Ya Yesu alijua.
Kwa sababu anasema alikutana wako wanasukua, wako wanaosha nyavu zao, na walikuwa wamekosa samaki usiku huo. Lakini ile yote ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ili Mungu atukuke siku hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu wakose samaki ili wakati Yesu atakapokuja afanye miujiza ambayo itawashangaza watu. Kwa maana majira na nyakati ambazo walikuwa wanajua kuvua samaki ni usiku, lakini Yesu akawafanya contraire, mimi sitavua usiku, nitavua sasa mchana, ili niwafanye mwelewe ya kwamba majira ni yangu, si yenu nyinyi. Yesu wakati atakapobadilisha maisha, hata muuliza mtu aseme nataka nibadilishe maisha ya Trice, hapana. Hataki kupata hata mshauri wa kusema kwamba huyu mtu nataka mbadilisha, hapana. Tunakumbuka jinsi alipombadilisha maisha ya yule mama kahaba ambaye alikuwa anaenda saa 6 za mchana kwenda kushota maji kisimani. Yeye alikuwa anajikuta kila siku saa 6 ndio alikuwa anajua kwamba watu hawakuwa wanaenda majini. Hata sisi tulifunzwa hivyo. Tulifunzwa kwamba kwenda mtoni saa 6 utakutanana na mapepo ziko zinakoga zitakubana. Ndio tulikuwa tumefunzwa zamani. Na wakatufunza tena kupita makaburini saa 6 za mchana ni makosa. Tukafuata hilo na tukaliweka mioyoni mwetu na tukaishi hivyo. Tulikuwa tunajua kupita kwa makaburi saa 6 ni makosa, kwenda kumaji saa 6 ni makosa, na mambo mengine kwenye hapawezekani. Tulifunzwa hivyo. Sasa huyu mama alikuwa yeye anajipangia zile saa zenyewe wengine hawaendi kumai, njoo kwenye yeye alikuwa anaenda kumai. Sasa pale akakutanana na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akakutanana na Yesu. Aseme unapokutanana na Yesu hautabaki jinsi ulivyokuwa, utageuzwa tu. Upendo sipende, watakugeuza mjina la Yesu Kristo. Sasa ungali kama jinsi ulivyo kwa sababu haujakutanana na Yesu. Huyo mtumishi aliweza kumwambia Yesu, hivi vyombo ni vyetu. Yesu akawaambia, twende kilindini, chukueni mashua zenu, twende kilindini tuvue samaki. Simoni alipomsikia Yesu kwa neno alilolisema, akaona kwamba Yesu anachanganyikiwa. Huyu bwana anachanganyikiwa huyu. Sisi mchana hii mwa hii jua twende tuvue samaki na usiku tulizikosa. Akasema huyu bwana anachanganyikiwa. Akamwambia bwana mkubwa, akamwita bwana mkubwa. Oh, Simoni ndio alikuwa mkubwa kwa miaka kuzaliwa kwa Yesu, lakini kwa sababu yeye Yesu alikuwepo tangu kuumbwa kwa dunia, yeye Yesu ndio alikuwa mkubwa, lakini kimwili Yesu alikuwa anaonekana ni mdogo kwa Petro. Kuna mtu ananielewa pale? Kimwili Petro ama yeye ndio alikuwa anaonekana kwamba ni mkubwa kwa Yesu, lakini akamwita bwana mkubwa kwa sababu alijua ya kwamba kuanzia enzi za kuumbwa kwa dunia yeye Yesu alikuwepo. Ndio maana alimwita bwana mkubwa. Akamwambia hivi, bwana mkubwa, usiku wote tulivua samaki lakini tulizikosa. Sasa mwai mchana ambao anasema tupeleke mashua zetu kilindini tuvue samaki, wrong way. Hii ni njia unakosea. Sukumu. Unakosea njia. Akamwambia kama wewe una majira yako wewe Simoni, sasa na mimi Yesu nina majira yangu. Sema amen. Yesu ndiye mwenye majira na nyakati. Yeye ndiye anajua mipango yote ambayo tunaweza kuifanya. Yeye ndiye anajua. Akamwambia, nasema sogeza mashua yako twende tuvue samaki. Tena uipeleke kilindini. Kilindini ni wapi? Yes. Katikati. Yani muangalie.
Tuvue samaki. Sikia jibu la Petro na imani ya Petro, aliweza kumwambia Yesu, Bwana, kwa ajili ya neno lako, kwa sababu wewe ndio unasema nitazishusha nyavu zangu. Sema amen.
Amen.
Siniwaambia kwamba wakati mmoja nilikuwa mgonjwa wa ligoti, lakini nimepona. Huyu kijana alinikumbusha, ase alikuwa kukimbia, sasa akakuja ameshagonjwa. Unajua hii ingali wakati wa baridi. Hawa watu wa huku ndio wanazoea hivi vitu. Wao hawana wakati wa baridi na wana. Kila saa tulikuwa tunakuta hata baridi iko namna, unakuta tu wako wanakimbia tu. Hawa watu niliwaogopa sana. Lakini sisi tungali watu ambao tungali na ile kama ni nani ni ya nini mumwili ya kutoka huko kwetu Afrika. Sasa nikasema ingali ya kawaida yetu, si ndio? Sasa niwaambilishe ukweli. Imani ya mtu ndiyo nampatia kile ambacho anachokihitaji. Tunaelewana pale? Imani ya mtu. Kwa sababu Biblia inasema katika Warumi inasema seme kusikia kuna kupatia imani. Kusikia tu. Asa, unaposikia ile ambayo unayosikia inakupeleka kuifuatilia sana na kutaka kujua hiki kitu kinasema nini. Naye Petro wakati alipomwambia Yesu ya kwamba kwa neno lako ambalo umelisema nimeliamini, sasa nitashusha nyavu zangu. Akachukua nyavu zake, akachukua mashua yake, akaenda mpaka kilindini. Wakati alipofika kilindini, alishusha nyavu zake kufuatana na neno la Yesu Kristo. Aliposhusha nyavu, walipoanza kupandisha nyavu zao, wakaanza kuona dalili. Unajua, wakati utaona kitu, wakati utapata kitu, unakiona kwa dalili kwanza. Hata utajiri hauwezi kuja haraka haraka kama wewe utakavyo, lakini kwa dalili unaona utajiri. Unaweza kuwa uko na biashara vyako, unavipeleka sokoni, kwa dakika chache vinaisha. Unakimbia tena, unaleta vingine biashara, unaviweka sokoni, vinaisha. Watu wanaanza kwa kuita sime uko na dawa ya kuuzisha vitu. Lakini kwa sababu sauti ya Mungu imesema utatajirika, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuzuia baraka ambazo Mungu amekupangia. Hakuna. Kisha Simoni alipoanza kukokota nyavu, alianza kuona dalili za samaki. Akafikiria kwamba hizi ni kawaida tu kupata samaki. Lakini Biblia inashuhudia na kusema kwamba walipofika wakati wa kumwaga zile samaki katika mashua zao, waliweza kujaza mashua yao ambao walikuwa nayo, na zingine ziliweza kusalia. Yesu akawaambia, muwapungie mkono jirani zenu, nao wakuje wachukue kwa hizi samaki. Sema amen.
Amen.
Baraka ulizo nazo, baraka ulizozipata, usitamani kuzila peke yako bila kushirikisha jirani yako. Kuna watu wengi wanamwaga hata chakula na jirani yake ana njaa. Hizo baraka Mungu hataki baraka za hivyo. Kama Mungu amekubariki, mubariki mwingine. Mshirikishe mwingine katika baraka zako. Usimwange chakula na jirani yako yuko karibu yako. Sasa hizi samaki ambazo zilikuwa zimesalia, wangesema no, hakuna nafasi ya kuziweka, tuzirudishe tena baharini. Si ni kweli? Hakuna jinsi wangezipeleka. Wangesema no, tuzimwage ili tupate nyavu yetu turudie pwani. Lakini Yesu akawaambia, muwaite, muwapungie mkono jirani zenu. Na wale majirani ambao walikuwa pale walikuwa ni wa Yohana, wakina Yohana. Ndio walikuja na mashua yao, nao wakajaza mashua yote kajaa. Biblia inasema aseme zikawa karibu na kuzama zile mashua juu ya samaki kuwa nyingi. Haleluya.
Juu ya samaki kuwa nyingi, aseme zile mashua zilikuwa karibu na kuzama. Nini nataka kusema hapa? Nataka niseme hivi, ikiwa Bwana amekusudia kukueleve, kukuinua, acha muinue mtu mwingine.
Amen.
Amena kanisa. Nina mwaka na vitu niko kwenye imani madhabahu, naongoza na ubiri. Sasa kwa wakati huu kutakuwa mabadiliko, kwa sababu mchungaji hawezi ongoza na kuhubiri. Tulishakuwa na watumishi hapo. Papa Deriki alikuwa ananisaidia, lakini naye akazaifuka. Lakini kasema un apôtre, mchungaji hachokaki na kazi yake, kwa sababu ni mzigo ambao alipewa na Mungu. Lakini unapopata wasaidizi usiwache chini. Amena. Tunaelewana pale? Yes. Usiache chini, acha wafanye huduma, kwa sababu mchungaji mwema huinua watu wengine katika huduma. Tutajuaje kama mko watumishi? Namshukuru sana Papa Derike, nashukuru Natani, nashukuru watu wote kwa huduma ambazo tunazozifanya hapa. Tunasaidiana kweli, lakini kuhubiri mmeniachia huduma, na mimi sijakataa kwa sababu ni wito wangu nilioitiwa. Si ni kweli? Niliitiwa kuhudumia kondoo, kuhudumia kanisa kila itwayo siku, hakuna shida. Hata kanisa la nyumbani mimi nahudumia usiku. Tuwe tunakuwa na ibada nyumbani kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano. Kila itwayo siku ibada zinakuwa nyumbani. Sasa tumalize kwa sababu dakika zinakwenda. Wakati walipomaliza kuweka samaki kwenye vyombo vyao ama kwenye mashua zao, kwa ajili ya mshangao mkubwa sana, Simoni aliweza kuanguka miguuni pa Yesu na hofu mkubwa na mshangao mkubwa, kujua ya kwamba kwa nini tumepata samaki wengi kama hao mchana kutwa na usiku tumekosa. Bwana akiwa pamoja na wewe hauwezi kosa kitu.
Amen.
Hapana. Narudia hili neno, kama Yesu yuko pamoja na wewe hauwezi kosa kitu. Mtumishi wa Mungu Emma alituambia aseme Trump amefungua program. Mimi nilikuwa sijajua.
Yeah, alifungula. Alifungula zamani, haiko hata.
Kuna shirika moja inapokea wakimbizi hapa. CCCC, haiko CCC, na walikuwa wana collaborate na CCC. Walituambia ofisi yao waliifunga.
Abayafungula Welcome Corps na program zingine zenye zilifungula nani wakati ya Biden.
Aha.
Trump angali na fight juu ya Biden, lakini baadhi ya program za Biden alifungula.
Angana fight kwanza.
So Welcome Corps na zingine walawyer wangali na fight, lakini barefugee wangali.
Zenye Biden alikuwa nazo. Okay. Asante sana. Tumshukuru kwanza Mungu. Amena. Kwa sababu kama tuko hapa ni neema kutoka Mungu. Si kwa nguvu zetu ambazo zilituleta hapa. Tuliomba Mungu, tukamwambia Mungu utusaidie na sisi tufike katika nchi za wazungu. Na tukakuja tukafika sasa hapa. Kuna wenzetu ambao wako wanaomba maombi, wanatuambia na sisi mtuombee tuone ya kwamba na sisi tunaweza kufika pale. Na leo hii tunaweza kufurahia tuone ndugu zetu wakuwe hapa. Kwa maana Yusufu alisema hivi, kabla sijamaliza hata niwaambie, Yusufu alisema hivi, nimefika katika kiti cha utawala cha uongozi katika nchi ya Farao, ndugu zangu sitawasahau. Tunaelewana kanisa la Mungu? Ndugu zangu sitawasahau. Wakati ndugu zake walipokuja kununua chakula, alifanya kuambia wale watumishi ambao walikuwa wanasimamia ghala za chakula, hawa watu kila mmoja mumupe furusi za chakula na pesa zake mumrudishie. Kwa sababu alikuwa anajua ni ndugu zake. Lakini Wamisri walikuwa wanaleta pesa, anaziweka kwenye ghala, anawapatia chakula. Lakini ndugu zake wote aliwapatia chakula cha bure. Sasa ni nini inasemeka hivi? Haikuishia pale. Akawaambia hivi, nataka nimuone baba Na ndugu yenu wa mwisho ambaye anaitwa Benjamin, nataka niwaone hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sisi tunaweza kupenda ndugu zetu, tuwaone wakiwa pamoja na sisi, tushiriki mema ya nchi pamoja nao. Tutawaombea, tutaendelea kuwaombea. Mungu awafungulie milango, Mungu awatetee, Mungu awapatie nafasi, awape kibali cha kufika katika nchi za wazungu. Tunawaombea usiku na mchana, tunawaombea, hatulali kweli kabisa, tunawaombea ili wapate kufika hapa, tuwe pamoja na wao. Huwa tunawaombea kila siku. Sasa katika mambo haya, huyu Simon aliweza kupiga magoti na kukiri kuomba msamaha, akamwambia Yesu ya kwamba Bwana, toka mbele zangu, kwa sababu mimi ni mwenye makosa na mwenye dhambi, na sikuamini ya kwamba tunaweza tukapata hizi samaki mchana kama na huu. Ukitaka kupata vya Yesu, jiconnect mu presence ya Mungu. Sema amen. Jiconnect mu presence ya Mungu. Kwa maana Yesu anasema atakaye nitumikia Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Heshima tunazozihitaji za kutoka mbinguni. Hatuhitaji heshima za wanadamu. Wewe unaweza kuwa hauniheshimu, lakini kama Mungu alishaniheshimu, atakulazimisha tu uniheshimie. Tunaelewana pale? Kama Bwana amenivika heshima, atakulazimisha tu uniheshimie. Na Biblia inasema aseme mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Si ndio vile? Iko reciproque kwa kila mmoja. Kama huyu mtoto wangu anaweza niheshimu, kisha mimi nisimheshimie, kesho hata niheshimie. Kwa maana atafuata yale yale ambayo ninayoyasema ndio yenye naye atafuata. Amena, kanisa la Bwana. Wakati walipoenda kule nje, watu wote walishangaa kuona mashua zinakuja zinajaa samaki. Watu waliobaki huko pwani, huko pembeni ya bahari, wote walipoona mashua zinakuja zinajaa samaki, waliweza kushangaa. Walishangazwa mno, wakasema haiwezekani. Lakini wanadamu wanaweza sema haiwezekani, lakini Mungu anakuambia inawezekana. Kisipowezekana kwetu sisi wanadamu, lakini kwa Bwana inawezekana. Haleluya. Tusikate tamaa, tusivunjike mioyo, tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kumwamini Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye anajua kila kitu kwa ajili yetu. Mipango yetu yote ambayo tuko nayo tuikabidhi mikononi mwa Mungu. Yote tuikabidhi mikononi mwa Mungu. Na watu wetu watakuwa pamoja na sisi, na sisi tutakuwa pamoja na watu wetu. Acha Mungu alibariki neno lake mchina la Yesu Kristo. Amen.